Ni benki ya NMB.
NMB. Pata bima ya afya, pata bima ya gari, pata bima ya nyumba. Fasta tu. Bima ya maisha, bima ya mifugo, bima ya kilimo. NMB. Vifurushi ni kibao, bima lukuki. Unakata bima ipi? Eh? Kuna leo, kuna kesho, kuna majanga. Teleza na hii. Bima ndo uhakika wa kesho yako. Mebima.
Umebima? Karibia NMB uteleze na hii. Pata bima mbalimbali kwa vifurushi na machaguo lukuki kulingana na mahitaji yako. Kwa usalama wa afya, mali na kazi zako, suluhisho ni moja tu: bima za NMB Bank kwa kushirikiana na kampuni za bima Tanzania. Ada ni nafuu sana, kuanzia shilingi 200 tu. Mtelezo huu unakupitaje? Kwa maelezo zaidi, fika katika tawi lolote la NMB.
NMB Bank, karibu yako.
Baada ya kupata ujumbe huo kutoka kwa washirika wetu, leo safari yetu ni wapi? Leo tunajikita kule nchini China. Leo tuangalie visa vinavyoendelea kutokea kwa wenzetu kule China, ambako huko mrembo mmoja raia wa China ameambulia kichapo na kutolewa manundu dakika chache tu tangu alipokutana na mwanaume waliyependana naye kupitia mitandao ya kijamii. Kilichofanya mrembo huyo kupata mkongoto ni mwonekano wa sura na umbo lake kutofautiana na mwonekano wa sura na umbo la picha aliyoweka katika ukurasa wake wa mtandao wa WeChat. Kwa mujibu wa gazeti la China Times, awali marafiki hao walipanga kuonana kwa mara ya kwanza ili waonane sura kwa macho, na ndipo mrembo huyo ambaye anaitwa Tuan alipopanga kukutana katika mgahawa mmoja wa kifahari. Ni katika kukutana kwao huko kwa gharama za kidume ambaye anaitwa Mao ndipo tafrani ilipoanza baada ya binti mwenye sura na umbo tofauti kujifahamisha kwamba ndiye Tuan, huku kidume huyo akiwa tayari ameshalipia meza ya chakula na vinywaji vyenye thamani ya shilingi 250,000 za Kitanzania. Huko huko China, mhandisi mmoja wa masuala ya maroboti nchini China amefunga ndoa na roboti alilolitengeneza yeye mwenyewe kwa ajili tu ya kufunga nalo ndoa baada ya kuchoshwa na mizinguo ya wenzake hapa duniani, yaani baada ya kuchoshwa na wanawake hapa duniani. Zeng Jiang, mhandisi mbunifu wa maroboti mwenye umri wa miaka 31, amelitengeneza roboti hilo na kuliwekea mfumo wa akili za kibinadamu, huku akiwa amelipangia programu zote za mambo anayoyapenda na yale asiyoyapenda ili nalo lisije kumzingua. Kabla ya kutengeneza roboti hilo lenye uzito wa kilo 30 na lenye umbo nzuri, mhandisi huyo aliyeishi katika mji wa Zhuanggu alishabuni maroboti mengi yenye uwezo wa kuongea na binadamu na pia amebuni mifumo kadhaa ya kuweka kumbukumbu katika simu za mkononi kwa kampuni moja kubwa ambayo inatengeneza simu za mkononi huko China. Lakini mbali ya kuwa na mafanikio makubwa katika fani yake, katika maisha yake ya kawaida amekuwa na mikosi na wanawake, na ndipo alipoona isiwe tabu tena, hivyo akaamua kujitengenezea roboti hilo na kufunga nalo ndoa ili aishi nalo maisha ya ndoa bila ya bugdha. Ni saa 2 na dakika 3, saa 2 na dakika 3. Msikilizaji, kama sauti katika daladala ni ndogo, mwambie dereva aongeze sauti haimalizi petroli, mwambie aongeze. Na nataka niongee na nyie abiria leo, kwa sababu wakati mwingine nanyi mnakuwa ni watata sana na mnawapa wakati mgumu sana dereva na kondakta wake. Sasa leo ngoja niseme nanyi kidogo. Unaweza ukakuta hapo ndani ya daladala hivi sasa tayari mmoja wa abiria keshampa maneno makali konda, na konda katulia tu. Wapo makondakta ambao nakiri ni wapole kwelikweli na wasikivu, wanyenyekevu wa hali ya juu. Ila niwape angalizo tu, kabla hujamsema konda, jikague vyema, uhakikishe nauli yako ipo. Usijidai mtemi ndani ya daladala halafu kumbe nauli umeisahau au ishadondoka, utajuta na kuambia utajuta. Halafu bahati mbaya ndio ukute konda ni Mzaramo na dereva ni Mmakonde, utatamani utokee dirishani. Pia kuna abiria wenye tabia za kulala mara anapopata siti. Huyu anapokurupuka toka usingizini huwa hajielewelewi, anakuwa na mawenge, utasikia shusha wewe. Kweli unakuta anashushwa tena, anashushwa katika eneo ambalo sipo. Akija kwa amaki daladala lishaondoka, anaanza kujilaumu. Vile vile yupo abiria mwingine msumbufu tu na ni mvivu, alafu analawama sana. Huyu anakaa mbali na mlango, alafu sishangae kwamba msaada kushushwa katika makutano ya barabara. Sasa mpaka afike mlangoni, taa ya kijani ishawaka na daladala linaondoka, basi anaanza kumlaumu kondakta pamoja na dereva wake. Ila kuna abiria yupo makini sana na safari yake.
Yeye anakwenda na muda. Huyo abiria ukimpitisha kituo utajuta, na mkishangaa mnaweza mkajikuta wote mko kituo cha polisi kwa sababu tu umempitisha kituo. Lakini kuna wale abiria wasioelewa kabisa wapi anaenda. Muda wote wa safari aishi kuchungulia dirishani, kisha anaangalia mbele huku ana wasiwasi, hukawi kumsikia anamuuliza abiria mwenzake hapa ni wapi. Alafu sasa kuna yule abiria wa kupenda kukaa siti za nyuma kabisa katika daladala. Yeye mwanzo mwisho wa safari anakoroma na tiketi yake mkononi haidondoki. Angalizo, abiria wa aina hii usimwige kulala, kwani yeye anajua alifanyalo. Mara nyingi abiria wa aina hii hushukia kituo cha mwisho. Sasa pia yupo abiria asiyeelewa jina la kituo. Abiria wa aina hii ukimwangalia usoni muda wote wa safari ana wasiwasi, utadhani anatafutwa na FBI. Abiria wa aina hii ni wale ambao wamekariri kwamba kituo atachoshukia panauzwa mananasi mengi. Sasa asipoona mananasi ila akaona panauzwa matikiti, basi anaweza kaenda na daladala mpaka mwisho. Wewe abiria upo kundi gani kati ya haya? Mpe konda nauli yake na muwe na siku njema.